Mambo yanaanza kuwa moto kati ya baba na mtoto. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala, lakini mpaka sasa inaonekana kwamba wawili hawa hawako sawa kwa kile ambacho tunakiona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Kajala amefuta picha za Harmonize, lakini pia tunaona hata kumblock kabisa na kumunfollow kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Mapenzi yao zaidi yalikuwa yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini katikati hapa bana mambo yakawa tofauti. Tukaona ghafla tu maneno kadha wa kadha Kajala akiandika kwenye Instagram yake, hasa kwenye Insta story, na watu wakatafsiri kwamba kuna uwezekano mkubwa sana penzi la Harmonize na Kajala limeingia shubiri. Sasa kama ambavyo nilikwambia, kutokana na situation hiyo, watu sasa hivi wanaangalia sana nini ambacho Harmonize anaposti, nini ambacho Kajala anaposti, nini ambacho mtoto wa Kajala anayefahamika kwa jina la Paula anaposti. Sasa hivi Kajala yeye amekaa kimya tu, na Paula bana ametupa dongo, na dongo hilo inatokana na kile ambacho Harmonize amekiandika, amekiscreenshot alafu kakiposti kupitia kwenye Insta story yake, japokuwa haikikudumu kwa muda mrefu akaamua kufuta. So Paula ameamua kumjibu baba yake. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Ricky Kisalala San. Karibu sana, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline underscore TZ Lifeline Technology ambao ni uuzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Paula Kajala ameweza kuscreenshot kile ambacho baba yake Harmonize amekiandika, au sio? Harmonize aliposti kupitia Twitter yake, japokuwa naye ameifuta. Aliposti kwamba sisi wasanii hakuna kitu kipya tunakiona kwenye mapenzi, zote kiki tu na kuibiana nyota. So umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa amekiandika. Sasa Paula wa Kajala akaamua kuscreenshot kile kitu ambacho amekiposti Harmonize na kuposti kupitia kwenye Insta story yake, akaandika kwamba bichwa lako likiwa lina mavi na hujui kuoga, lazima uandike huo upumbavu, akiweka na emoji za kucheka. So umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao ameandika Paula. Japokuwa jumbe hizo zote za Harmonize na Paula hazikudumu kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii, waliposti tu afu baadaye wakafuta. So tunashindwa kufahamu mpaka sasa nini ambacho kinaendelea na inakuwaje Paula anaingilia kati hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kati ya Kajala na Harmonize, japokuwa kwamba haipo confirmed kabisa kwamba wawili hawa wameachana, japokuwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii basi ni wazi kwamba wawili hawa hawako sawa kwa sasa hivi, na Harmonize hajazungumzia chochote. Tumeona Kajala akitweet vitu mbalimbali, akizungumza, akiviandika pia, na ambavyo vinaleta ishara kwamba wawili hawa pengine wakawa wamezinguana. Sasa hivi pia Kajala yupo na mtoto wake Paula, wanatembea sehemu mbalimbali, walikuwa Zanzibar, sasa hivi wako Arusha kwenye mahoteli wanakula bata la kutosha. Japokuwa kwamba situation hii wapo ambao wanadhania kwamba kuna uwezekano pia ikawa ni kiki tu ambayo inatengeneza kati ya wawili hawa, inamaanisha kwamba Paula na Kajala pamoja na Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu penzi lao limekuwa la kwenye mitandao ya kijamii zaidi, lilianza tu ghafla lakini likaja kuzima pia kama taa, halijadumu hata miezi 6 kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa kwamba wawili hawa wameshatajwa kwamba walikuwa wanatoka siku nyingi, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni wazi kabisa kwamba penzi lao lipo ukingoni, japokuwa hatuna uhakika kwa kile ambacho tumekwambia hapa. So sijui kwa kuona maoni gani kwa kile ambacho Paula amekiandika kwa baba yake huyu Harmonize, kutokana na kile ambacho Harmonize na Kajala wanakipitia kwa sasa, wawili hao kutajwa kuachana. Na wewe kama mwanajamii unaonaje hili swala ambalo linaendelea kwa sasa kati ya Paula na Harmonize? Ni sahihi kwa Paula sasa hivi kuanza kuyavaa mavitu ambayo anapitia mama yake, hasa kuhusiana na swala zima la mahusiano? Tumeona juzi kati hapa Paula alipata msala na Rayvanny kutoka WCB na mambo yakaisha tu. Rayvanny aliomba msamaha kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na mambo yakaisha. Sasa hivi tunamwona pia anahamia kwa aliyekuwa baba yake Harmonize, na hii inathibitisha wazi kabisa kwamba wawili hawa hawako sawa kwa sasa. Sijui una comment gani kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ.
Oh no, oh Lord have mercy.
1, 2, whatever. Hey, let me tell you.
Me, me,
Ndoto zilikuwa kucheza ball, alafu kwa mziki.
me, Mziki zikamia.
Hey, my love I'm sorry.
Swala tano kupenda uliposikia
No, kama tani sinikaanza huku sasumani kanipiga kampani japo kuna kwamba sina
nikapata walopinga Fitina za ndani ndani mara akabeba na nani makonde nikajipa imani, ipo siku nitashinda, maana Mola ndo mpaji.
Nani na vimba Hey!
Now I make my paper and I bless my family.
Pole walonicheka.
Enzi na haga kandamizo.
Everybody sing. Say what? Say what? Usikate tamaa maana Mungu anakuona. Never. Everybody sing it. Say what? Sema ni moja. Mwambie ni dada yenu hajanikomoa.
Konde
Hey, say yeah. Say yeah.
I want to keep you, I no go let you go. Nishafunga na zipu, wengine nishasema no. Acha nikusifu uzuri wa nyumba choo na ulivyo nadhifu, sipati vidonda vyako.
Hey.
If you leave me, I go die. Na ukinipenda tajidai, tajidai mabebe. Nakomana zako kachiri, binuka binuka, kivumbi na jasho wawili wawili, kwenye mashika mashika, asa baby nite nicheke kama mtoto
Oh, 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 oh.
baby, hapo ndo penye uniteke uniteke, ninenepe kama mpondo
No.
uniteke.
Hold on. Mbeya. Mbeya. Everybody say Sayona. Sema Sayona. Sema Sayona. Ngoma inayofuata haijawahi kusikika sehemu yoyote, na mimi nataka nyinyi muimbe kama kweli mnaijua. Seven, drop that shit.